Hii ni sehemu ya tatu ya simulizi yetu nzuri iitwayo Nilivyoponzwa na Sauti Yangu. Mtunzi na mwandishi wa simulizi hii ni Bwana Hans Marcelin na msimulizi wako ni mimi FelixMwenda kutoka hapa Simulizi Mix Entertainment. Simulizi hii mwendelezo na nyinginezo nyingi kutoka hapa Simulizi Mix Entertainment unaweza kuzipata kwa kudownload application yetu mpya kabisa Simulizi Mix. Ingia Play Store na kisha pakua app yetu ya kisasa kabisa ya Simulizi Mix. Sehemu ya pili, kama unakumbuka vizuri, tuliishia pale ambapo
Ilikuwa ni usiku nimelala, lakini mawazo yangu yote nilikuwa namuwaza tu Anita. Kilichoendelea, karibu sana. Jogoo naye hakukaidi kabisa kazi aliyokuwa amepewa na Mwenyezi Mungu ya kuwika kila alipokuwa anaamrishwa, na hasa hasa panapokaribia kukucha. Jogoo akawika, na kwa bahati nzuri nami usingizi ule kwa ukiniacha muda ule. Kwa hivyo nikazishuhudia sauti za jogoo huyo. Nilikisaliti kitanda changu na kisha kuamka, nikaanza kufanya usafi wa mwili na mazingira yangu, na hatimaye dakika chache mbele yangu nilikuwa ndani ya gari yangu nilikuwa nimepewa na ofisi, nikitafuta ofisi za Simulizi Mix FM. Muda mchache baadaye nikawa nimeshaingia ofisini tayari. Niliwasiliana na Hansi ambaye alikuwa amenielekeza yuko njiani anakuja, na kweli muda mchache baadaye akawa ameshawasili. Tena alikuwa na mdada aliyevalia mavazi ya stara, yani kama wafanyavyo waumini wa dini ya Kiislamu. Punde wakanifikia. Aliweza kufika Hansi na yule dada. Oh, Mr. Felix. Hansi akaniita huku akiwa ananipatia mkono ikiwa ni ishara ya salamu. Oh, naam kaka. Mzima? Ya. Namshukuru Mungu niko poa. Vipi wewe? Vipi wewe? Ba, niko good tu kaka. Nikamjibu vile. Umemwona huyu? Hansi akaongea huku akiwa ananionyesha dada yule mwenye mavazi ya stara. Nikamtazama. Huyu ndiye niliyekuelekeza jana. Ah, karibu sana dada. Nilizungumza nikiwa namkaribisha yule dada mara baada ya utambulisho ule. Yule dada akajibu asante kwa sauti ya chini, na hata nilipompatia mkono wangu kama ishara ya kumkaribisha, alinipatia mkono huu akiwa kaweka kizuizi cha nguo. Alikuwa amevaa nguo zenye stara kweli kweli. Nilipojaribu kutafakari jambo hilo lilikuwa na maana gani, ndipo nilikumbuka kuwa rafiki yangu mmoja ambaye ni muumini wa dini hiyo ya Kiislamu alishawahi kuniambia kwamba wanawake wa Kiislamu hawaruhusiwi kabisa kugusanisha mikono yao direct na watu wanaoweza kuwaoa, yani ambao sio ndugu zao. Na hapo ndipo nikaelewa vizuri sababu ya yeye kufanya hivyo. Basi tulielekea moja kwa moja hadi ofisini ambapo nilichukua maelezo yake kabla ya kipindi. Muda wa kipindi ulipofika, tukaingia studio tayari na kuanza kipindi hicho cha Maisha na Mikasa segment ya Jumapili. Nilianzisha kipindi. Na mpenzi msikilizaji, najua ushachune katika channel yako ya kijanja kabisa na si nyingine ni Simulizi Mix FM, na kipindi hewani ni Maisha na Mikasa. Mimi naitwa Felix, lakini ukipenda unaweza kuniita FM. Nikukaribishe sana katika kipindi hiki, na kama ilivyo kila siku ya Jumapili kwa tunakuwa na mgeni ambaye anazungumza moja kwa moja kutoka hapa studio. Basi leo nina mgeni pia. Je, unataka kumjua ni nani? Tusikilize kidogo adhamini na kisha nitarejea. Mara baada ya kuzungumza vile, nikaruhusu matangazo, na mara baada ya matangazo kuisha, kipindi kikaendelea. Kipindi kiliweza kuendelea mara baada ya matangazo yale. Naam msikilizaji, tumerejea, na kama nilivyokuambia awali kwamba niko na mgeni, basi naomba nimpe nafasi mgeni wetu aweze kutueleza yeye ni nani na hata lengo lake la kuja pia hapa ni lipi. Karibu sana mgeni wetu. Na sasa hivi uko live kabisa kabisa, msikilizaji na kusikiliza kupitia Simulizi Mix FM. Nilizungumza vile huku nikiwa namkaribisha mgeni huyo. Asante sana. Mimi naitwa Mariam Ali, na nadhani hili jina sio geni sana masikioni mwa watu hasa wanaofuatilia mitandao ya kijamii. Mariam akaanza kuzungumza, lakini nikamkatisha kwa kumtupia swali. Unasema hili jina sio geni katika masikio ya watu wanaofuatilia mitandao ya kijamii. Ni kwa sababu gani? Ama kuna kitu gani huko kwenye mitandao ya kijamii? Huu mkasa uliosababisha leo hii nije hapa tayari nimeshauanza kusimulia kwenye mtandao wa kijamii wa YouTube na watu wengi wanaofuatilia. Labda unaweza kuwakumbusha ndugu wasikilizaji mkasa wako huo huko YouTube, na hiyo channel huko YouTube pia unaweza kuwaambia. Unaweza kutaja tu kwa kuwa ni brand mbili zinazojishughulisha na kazi mbili tofauti. Nilizungumza nikiwa namwangalia Mariam aliyekuwa ameanza kujieleza. Channel inaitwa Simulizi Mix.
Na mkasa wenyewe unaitwa Ulimwengu wa Kutisha. Oh, sawa. Mpenzi msikilizaji, kama umeshawahi kupata fursa ya kusikiliza mkasa huu ndani ya YouTube channel ya Simulizi Mix, basi yule mwanadada aliyekuwa akiuhadithia mkasa huu ndio huyu leo niko naye hapa studio. Ana mambo mengi anataka kushare na jamii. Mariam, labda ningependa wakumbushe wapenzi wasikilizaji kwa ufupi tu mkasa huo wa YouTube kwa faida ya msikilizaji ambaye hana smartphone. Basi Mariam alianza kueleza mkasa ule ambao upo katika YouTube ya Simulizi Mix. Na kama bado hujaupata, basi ingia sasa katika channel hiyo ili kuweza kupata mkasa huo kamili, au unaweza kupiga simu nambari 0677 062 012 ukatumiwa wote katika simu yako. Mariam alimaliza kutoa hadithi hiyo na tayari machozi yalikuwa yameshaanza kusabahi uso wake. Pole sana Mariam. Mpenzi msikilizaji, hayo ndiyo yaliyomkuta mwanadada Mariam. Ni msichana mdogo sana, lakini kapitia changamoto kubwa tofauti na umri wake. Nilianza kuzungumza huku nikiwa nautafuta wimbo wa Bahati Bukuku kwa Dunia Haina Huruma na kuweka kwa ajili ya kumfariji Mariam. Niliweza kuplay wimbo ule. Mara baada ya wimbo ule kuisha, niliendelea na kipindi. Naam, mpenzi msikilizaji, huyo ni Bahati Bukuku akikwambia dunia haina huruma. Katika simu yangu nina meseji nyingi mno, watu mbalimbali wanampa pole sana Mariam. Lakini kutokana na muda kuwa mchache, nitapitia jumbe chache alafu nitarudi kwa ajili ya kuzungumza machache, kwa sababu muda nao umetutupa mkono kweli kweli. Nilizungumza na kuanza kuzipitia jumbe zilizokuwa zimetumwa na wasikilizaji kupitia nambari ya ofisi ambayo ni 0677 062 012. Nikianza na ujumbe, anasema anaitwa Glory David. Anasema imenifundisha sana hii story, hasa katika imani. Asante sana Glory. Nikiachana na Glory nakutana na meseji ya Munila Msati, anasema kwamba Mungu atakusaidia Mariam, usikate tamaa. Asante sana. Nazisoma meseji mbili tu za mwisho kabla ya kupata burudani fulani ya muziki. Huyu hapa anaitwa Zubeda Yunus, anasema kwamba usikate tamaa Mariam, Mungu yuko hapo ulipo. Na huyu anaitwa Twaiba Abdallah, anasema kwamba Allah yuko pamoja nawe. Jamani, natamani sana niweze kusoma jumbe zote ambazo zimenifikia, lakini muda ndo hivyo, muda unatukimbiza kweli kweli. Huyu hapa anaitwa Bushoke, anakuambia dunia njia. Basi burudani hiyo ikarushwa hewani, na mara baada ya hapo niliagana na wasikilizaji na nikaahidi kwamba tutakutana wiki ijayo kuendelea na Mariam. Kipindi kikawa kimeisha na majukumu mengine yakaweza kuendelea. Mtaani jina langu ndio likawa habari ya mjini. Hakika nilikuwa maarufu mno na watu wengi walikuwa wananisifia kwamba nilikuwa na sauti nzuri sana napokuja swala la kuhadithia. Nilikuwa nazipokea vizuri tu pongezi hizo, japo wengi walikuwa hawanifahamu kabisa kwa sura zaidi ya kuisikia sauti yangu tu. Basi sauti yangu ikawa maarufu zaidi ya wimbo wa taifa. Kila mtu alikuwa anaipenda sana sauti yangu. Maisha yangu binafsi yalizidi kusonga mbele nikiwa nasubiri wiki ijayo kwa ajili ya kipindi hicho na mwanadada Mariam. Kipindi hicho cha maisha na mikasa cha segmenti ya Jumapili hadi Ijumaa kiliweza kuendelea kama ilivyo kawaida. Na wiki hiyo ilikuwa ni wiki ya furaha sana kwangu, na hata vipindi niliweza kuviendesha kwa amani kabisa, kwa sababu lile jambo nililokuwa nalipigania kwa muda mrefu liliweza kufanikiwa. Mwanadada Anita yeye aliweza kunipa jibu la kukubali kuwa na mahusiano ya kimapenzi na mimi. Aliweza kukubali Anita. Anita aliweza kunikubalia. Hakika nilikuwa nimefurahia sana, na hapo ndipo uhusiano wetu usiowasili ukaanza. Na kuna baadhi ya wafanyakazi wenzangu wa kiume walinichukia sana, na tena ilikuwa ni ghafla, na hata wengine kunianzishia bifu vile vile. Lakini hilo halikunitia shaka kabisa wala wasiwasi. Toka mwanzo nilikuwa najua fika kwamba mahusiano yangu na Anita kuna watu hawatayapenda. Kwa hivyo nilikuwa nimejipanga kwa hilo. Tuliendelea na kazi, na kama ilivyo kwamba siku hazigandi, hivyo ndivyo ilivyokuwa pia kwa upande wangu, kwa sababu siku zilikuwa zinazidi kusonga mbele, na hatimaye kufika Jumapili, siku ambayo watu wengi walikuwa wanaisubiria kwa hamu, hasa kutokana na simulizi ile ya mwanadada Mariam iliyokuwa imetokea kuvuta hisia za watu wengi sana. Iliweza kufika Jumapili. Niliweza kufika studio na kwa utiifu mkubwa kabisa nikamkuta Mariam akiwa tayari ameshawasili.
Kwa hivyo tukaanza kipindi kama ilivyo kawaida. Kama tamuhindo kwanza unawasha redio, basi kipindi hewani na Maisha na Mikasa, ikiwa ni segmenti ya leo Jumapili. Na kama kawaida, siku ya Jumapili tunadili na simulizi mbalimbali za kujifunza zinazowatokea watu. Na kama ulikuwa nasi tangu wiki iliyopita, basi utakumbuka kwamba tulikuwa na mwanadada Mariam, na leo pia niko naye hapa tayari ndani ya studio zetu za Simulizi Mix FM. Twende kwanza tukawasikilize wadhamini na kisha nitarejea tupate kujua nini kitajili. Lakini nikukumbushe nambari ya kutuma SMS ni ile ile 0677 062 012. Unaweza pia kunitumia message kuniambia Jumapili yako ya leo imekaaje. Mimi naitwa FelixMwenda. Mara baada ya kufungua kipindi nikaruhusu matangazo yaweze kuruka hewani. Mara baada ya matangazo hayo mafupi nikarejea hewani. Naam. Nimerejea. Naam. Kumbuka studioni niko na mwanadada Mariam ambaye toka Jumapili iliyopita tulikuwa naye. Habari yako Mariam? Mariam, wasikilizaji wako tayari kabisa kabisa kuendelea kukusikiliza. Wiki iliyopita ulitueleza mkasa wote uliokukuta hadi kufika hatua ya kwenda mji wa ugenini ambao ni ulimwengu wa kutisha. Lakini baadaye ukatuambia kwamba ukarejea duniani na ukatupa siri zote za huko ambazo kweli hata mimi sikulala kabisa siku hiyo. Maana yale mambo da bila Mungu kwa kweli hawezi. Nilizungumza vile kwa kutania huko nikiwa natulia mara baada ya Mariam kucheka na watu wengine niliona studio pale kucheka, na kisha nikaendelea. Sasa msikilizaji yuko tayari kabisa kuweza kusikiliza, na kama kawaida kipindi hiki lengo ni mtu kueleza mkasa wake, na lengo kubwa jamii iweze kujifunza na kusaidia pia panapowezekana. Na sawa Bi Mariam, unaweza kuendelea. Nilizungumza huku nilikuwa nampa nafasi binti ule aweze kuzungumza pia. Kikubwa kilichonileta hapa ni kuweza tu kupata msaada kwa tatizo ambalo niko nalo sasa. Mariam akazungumza vile. Tatizo gani Mariam? Nikamhoji kwa lengo la wasikilizaji waweze kujua pia Mariam alikuwa na tatizo gani. Nina madhara kwenye ovari zangu. Mariam, madhara gani hayo? Lakini kwanza kabla ya kueleza hayo madhara, ningependa umfahamishe mpenzi msikilizaji, mara baada ya kutoka kule mji wa kutisha na kurudi duniani na kisha kukutana na mjomba wako, maisha sasa yaliweza kuendeleaje? Maana msikilizaji atakuwa anahitaji kufahamu hayo yote. Sawa. Mara baada ya kufika pale nyumbani kwa mjomba, ndio hivyo tuliendelea na maisha yetu, kwani nikiwa nakataa kabisa kuolewa kila alipokuwa nakuja mwanaume kwa lengo hilo la kunioa, kwa sababu nilikuwa naogopa sana isije kunitokea yale ambayo yamenitokea mwanzo. Walikuja wanaume wangapi jumla kutaka kukuoa? Nilimkatisha kwa swali hilo. Walikuja kama watatu hivi, na wote waliwakatalia, kwani nao walikuwa wameoa matala vile vile. Hapana, sema tu moyo wangu ulikuwa umeshakataa kabisa kuolewa. Daya Mariam, ikawaje mara baada ya hapo? Baada ya hapo niliendelea kuishi. Nachomshukuru Mwenyezi Mungu, mjomba aliendelea kunifariji na kunilea. Lakini mwaka juzi nikaja kupata pigo jingine ambalo ni kubwa mpaka leo na limenitia doa sana katika maisha yangu. Mariam akaacha kuhadithia na kuanza kulia. Alikuwa analia Mariam. Alikuwa analia Mariam mara baada ya kuzungumza vile, lakini nilipombembeleza akaacha kulia na kisha akaendelea kuzungumza. Mjomba wangu ambaye ndiye ndugu pekee aliyebaki katika dunia alifariki, na hapa ndipo maisha ya taabu yakaanza kuwa juu yangu. Ilikuwa inafika hata siku nakosa pesa ya kula, lakini hivyo hivyo majirani walikuwa wananisaidia. Mariam alizungumza vile kwa uchungu mzito sana. Alizungumza vile Mariam. Pole sana Mariam, pole sana. Mpenzi msikilizaji, Mariamu anatuambia kwamba amempoteza mjomba wake ambaye kwa namna moja ama nyingine alikuwa ndiye ndugu pekee aliyebaki hapa duniani. Na kumbuka kwamba hana mama, baba yake hana pia, na hata mdogo wake wote na marehemu kwa sasa hivi. Inasikitisha sana, na isitoshe kwamba bado ni binti mdogo, ni kijana, lakini yote aliyopitia katika maisha ni makubwa sana. Nilizungumzia vile kwa msitizo sana kupitia mic za Simulizi Mix FM, lakini pia hata mimi nilikuwa na lengo na machozi, na kuna baadhi ya wafanyakazi wenzangu pia waliokuwepo pale studio walikuwa wanalia pia.
Ilikuwa ni simulizi ya kusikitisha mno. Ilikuwa ni simulizi ambayo kila mtu atakayeisikiliza basi ataguswa kweli kweli. Basi mpenzi msikilizaji, tupate break fupi, alafu tukirudi tutakuja kumsikiliza Mariam ni nini ambacho ataendelea kutuambia. Nilizungumza vile huku nikiwa naruhusu matangazo yaende hewani. Mara baada ya muda mfupi tukaweza kurejea na Mariamu akaendeleza mkasa wake. Basi mwezi mmoja mbele nikaanza kusikia maumivu makali sana. Yalikuwa yanakuja na kukata, na wakati mwingine yalikuwa yanadumu hata zaidi ya masaa 6. Pole sana. Hayo maumivu yalikuwa ni sehemu gani? Nikamuuliza swali. Ilikuwa ni sehemu nyingi tu za mwili wangu, kama vile maumivu kwenye nyonga, kwenye uke, mapaja, hata chini ya kitovu vile vile. Pole sana. Kwa hivyo mpaka sasa hayo maumivu bado yapo. Kwa sasa yamekata kidogo, lakini asubuhi nilipokuwa naamka tu yalikuja na kudumu kwa nusu saa hivi na kisha yakaacha. Na huwa yana muda maalum ya kuanza kuuma au ni muda wowote? Hapana, ni yenyewe tu yatakavyoamua basi yanakuja. Ikawaje? Basi nikaenda hospitali mara baada ya kubangaiza kazi za hapa na pale na kupata pesa. Japo ngoja kwanza. Nikamkatisha naye akaacha kuzungumza na kisha kunitazama. Kazi ulikuwa unafanya wapi na ilikuwa ni kazi gani? Ilikuwa ni pale nyumbani kwetu. Kuna nyumba ya jirani ambayo walipanga wanafunzi wa chuo. Sasa ya wanafunzi nikawa nawafulia nguo zao na kuwafanyia usafi. Kwa hivyo akawa ananipa pesa kidogo kidogo. Ndio hizo ambazo nilikuwa naweka, baadaye zikanisaidia kwenda hospitali. No, okay sawa. Basi tuendelee kufahamishana. Nilipoenda hospitali nikapigwa ultrasound na ndipo nikaonekana kwamba nina uvimbe kwenye ovari. Pole sana Mariam. Naomba nikukatishe kidogo na kisha tutarejea mpenzi msikilizaji. Kipindi ukiwa unaendelea kumsikiliza mwanadada Mariamu aliyepitia mapito mengi kama ambavyo naendelea kumsikiliza hapa. Kuna tangazo kidogo tu limeletwa hapa kutoka kwa wadhamini wetu ambao ni Simulizi Mix Entertainment. Ndio wadhamini wakubwa sana kipindi hiki cha Maisha na Mikasa, na wao ndio waliweka hata huko YouTube simulizi ya Mariamu ya ulimwengu wa kutisha. Na kama hujaipata nisisitize tena kwamba unaweza kutupigia tu hapa 0677 062 012 uweze kutumiwa yote katika WhatsApp yako. Na Mariamu mwenyewe ambaye yupo humo kwenye hiyo simulizi niko naye hapa tayari, ana hadithi ya mkasa huo. Mariam, sasa tunaweza kuendelea kwamba ulikutana na uvimbe mara baada ya vipimo vya ultrasound. Je, madaktari walikueleza kwamba sababu za uvimbe zilikuwa ni sababu gani? Ya, walitoa sababu nyingi sana, lakini kubwa iliyoniingia kichwani ni ile ya kuzuia periodi. Kwani ulikuwa ukizuia periodi? Hapana, sikuwa naizuia mwenyewe, lakini kule mji wa Kichawi ndio walikuwa wakinifanyia hivyo kwa kunipa madawa na hata mimi kuniingiza vitu visivyokuwa vinafaa katika sehemu za siri. Mariamu akaeleza kwa unyonge mkubwa sana, bali alikuwa anasikitika sana Mariamu. Alikuwa anasikitika sana kwa akiwa anaeleza hayo yote, na ndipo pale alipoeleza lengo kubwa la yeye kufika pale katika studio za Simulizi Mix FM kwamba ilikuwa si lingine bali ni kuja kuzungumza na Watanzania wamsaidie pesa ya matibabu, kwa sababu ilikuwa inatakiwa afanywe upasuaji ili kutokomeza tatizo hilo, na pesa ilikuwa inahitajika ilikuwa ni nyingi sana kiasi cha kushindwa kabisa kuimudu. Kwa hivyo kama Watanzania tulivyoumbwa kwa upendo hali ya juu, bila kujarisha dini, bila kujali kabila wala tofauti nyingine, Mariamu aliweza kusaidiwa pesa ya matibabu, na akatokea maalimu mmoja na kuamua kumchukua aishi naye kama binti yake kutokana na kupendezwa na imani ya binti huyo. Basi mkasa wa binti Mariamu ulipoisha, binti huyo ndio habari zake zikawa zimekomea pale katika kituo chetu cha redio. Simulizi yake ilikuwa imeishia pale. Maisha nje ya utangazaji yalizidi kusonga mbele, huku ahadi kede kede za kuoana mimi na mpenzi wangu Anita zikizidi kushika hatamu. Nilikuwa najitahidi sana kuwa mwaminifu mbele ya mpenzi wangu. Nilikuwa namwahidi pia kumlindia penzi lake lililokuwa na thamani ya waridi na mkakasi. Nilikuwa naahidi kumlindia penzi lake mpenzi wangu Anita.
Nilikuwa nazidi kupata umaarufu mkubwa sana kupitia sauti yangu, na hata kuna baadhi ya wadada wa mjini pia waliobahatika kuzipata nambari zangu. Walikuwa wananisumbua sana kwa meseji zao za ovyo ovyo tu wakidai kwamba walikuwa wananihitaji kimapenzi. Lakini kwa sababu nilikuwa nathamini sana mahusiano yangu niliyokuwa nayo, lakini pia nilikuwa nathamini sana mwili wangu, jambo hilo nilikuwa nalipinga vikali sana na kuwatolea nje. Na hapo ndipo nilipata wazo la kubadili namba za simu, na hilo nikaweza kufanikiwa. Niliweza hata kubadilisha nambari zangu za simu. Lengo lilikuwa ni kulinda penzi langu ambalo nilikuwa nimelihangaikia usiku na mchana kuweza kulipata. Nambari zangu hizo mpya zikabaki kwa siri kwa watu wangu wa karibu pekee. Nikiwa kitandani nimelala na mpenzi wangu Anita saa 4 za usiku, huku hewani sauti ya Hansi Marcelin kupitia kipindi cha Huba kilichokuwa kinarushwa na Simulizi Mix FM zikiendelea kutuchombeza. Maongezi yetu ya kimahaba yalizidi kunoga. Kwa kweli Anita alikuwa na mwanamke ambaye sikujilaumu kabisa kumpenda. Nilikuwa nimempenda kwa haki na alikuwa anastahili upendo wangu. Licha ya mwanadada huyo kujaliwa sana uzuri wa nje, na hata ndani ya uwanja wa faragha pia alikuwa na kipaji cha ziada. Alinishauri kitu ambacho sikuwa nakifikiria kabisa hapo awali. Pale kitandani, akili ikiwa imeshapozwa na huba tamu za usiku ule, akanishauri kwamba tuanzishe TV online ambayo inaweza ikasaidia kutoa habari mbalimbali na hata zile ambazo redio yetu haikuwa na uwezo wa kuzifikia, basi tungeweza kuziweka huko YouTube kwenye online TV. Nilipokea vizuri wazo hilo na nikaahidi kulifanyia kazi wazo lake mpenzi wangu. Hata sikumbuki usingizi ulinivamia saa ngapi. Ninachokumbuka mimi ilikuwa ni mipapaso ya binti yule kifuani kwangu kwenye vinyoleo vya kiasi ambavyo watoto wa mjini huviita garden love. Mipapaso ile ilinipa raha ya usingizi juu. Nilikuja kushtuliwa asubuhi na alarm kutoka kwenye simu yangu. Lakini kwa kuwa siku hiyo ilikuwa ni mapumziko, yani ilikuwa ni Jumamosi, niliendeleza usingizi na nilipomuona mwenzangu pia bado yuko katika usingizi. Jumapili nyingine ambayo ilikuwa na utulivu wa aina yake, kwani hata hali ya hewa pia ilikuwa ni ya ubaridi kama ilivyo Jumapili zote. Kipindi cha maisha na mikasa hushika nafasi yake pale Simulizi Mix FM. Basi na Jumapili hiyo pia nikajiandaa tayari kabisa kwa ajili ya kukirusha kipindi hicho. Nikiwa nimeshafungasha nyaraka zangu muhimu tayari kwa kuondoka, ndipo simu yangu ya mkononi ilianza kuita, na bila kupoteza muda nikaipokea mara baada ya kumgundua mpigaji. Hello darling. Nilipokea simu hiyo kwa pause nikizungumza na Anita. Yes baby. Good morning. Anita alizungumza huku akiwa anaachia mwayo, ishara ya kwamba alikuwa ameamka muda sio mrefu. Fine baby. Sijui wewe tamu yangu umeamkaje? Nimeamka salama tu, lakini baridi sana mpenzi. Alizungumza vile kwa kudeka. Kipindi nazungumza na simu hiyo, nilihisi kwamba kuna mtu alikuwa nyuma yangu. Niligeuka huko nikiwa naendelea kuzungumza na simu hiyo, lakini sikuweza kabisa kuona mtu yoyote. Nikapuuza huko nikiwa naendelea na mazungumzo ya simu. Aisee, na hali ya leo inashawishi kweli baby. Ngoja nikimaliza kipindi nitakuja huko. Nilizungumza huko nikiwa na tabasamu. Sawa baby, nitafurahia sana kukuona. Nikutakie kazi njema. Okay. Nashukuru sana mke wangu. Bye. Kipindi naagana na mpenzi wangu Anita, nilisikia sauti ya kike ikiniita kutokea nje ya chumba changu. Kwa hivyo mara baada ya kukata simu hiyo, nikauelekea mlango na kufungua kujaribu kuchungulia ni nani aliyekuwa ananiita, lakini hola, sikuweza kabisa kumuona mtu yoyote. Sikuweza kabisa kumuona mtu yoyote pale nje. Lakini wakati nikiwa nimesimama pale mlangoni nikiwa naangaza huku na kule kujaribu kumtazama yule mtu aliyekuwa ameniita, nilihisi kama kuna mtu tena nyuma yangu, na tena safari hii akiwa amenigusa bega. Nikageuka kwa haraka huku nikiwa na hofu kubwa. Mara baada ya kugeuka kwa haraka sikuweza kabisa kumuona mtu yoyote. Nimekuwaje? Nikajisemea kimoyomoyo huku nikiwa naufungua mlango na kuzielekea nyaraka zangu. Nikazichukua na kisha kutoka mle ndani ya chumba changu na kisha kuishia zangu kuelekea kazini. Nikiwa ndani ya gari, mara ghafla tukio lile la ajabu lililokuwa limenitokea muda mchache likaanza kujirudia tena katika kichwa changu, na lilikuwa linafanya pia nitumie akili nyingi sana kuliwaza kwamba nimeona kuna mtu. Hapana, nimehisi kuna mtu ndio, alafu nageuka simuoni.
Baadaye akabisha hodi na kwa masikio yangu yote nikamsikia kabisa, alafu sikumuona. Bado kichwani nilikuwa nawaza sana. Nilipotezea tukio hilo katika akili yangu mara baada ya kuona hali na mwafaka wote. Nikaendelea na kuendesha gari hadi pale nilipowasili katika ofisi za Simulizi Mix FM. Nikapaki gari yangu sehemu husika na kisha nikashuka garini na kuzianza hatua za taratibu kuingia ndani ya ofisi hizo. Niliwasili na hapo ndipo nilikutana na mtu aliyekuwa anahitaji kuueleza mkasa wake kama ilivyokuwa kawaida ya siku hiyo. Aliuwasilisha mkasa wake siku nyingi sana kwenye mawasiliano yangu, lakini kutokana na mikasa mingine kuwa inaendelea, basi wake nikawa nimeusubirisha kidogo. Kwa hivyo kuwasili kwake pale ilikuwa ni mara baada ya kuzungumza naye kupitia simu na kunihakikisha kwamba lile ambalo alikuwa amenihadithia lilikuwa ni la kweli kabisa, na ndipo nikampangia siku ya kuja pale studio ambayo ndio ilikuwa siku hiyo. Mara baada ya salamu ndipo nilikaa naye ofisini kwanza kwa mahojiano mafupi ili kujiridhisha na kile ambacho alikuwa anahitaji kuisimulia jamii. Nilikaa naye kwanza kwa mara nyingine tena kujiridhisha. Basi muda wa kipindi ulipofika, tukaingia studio na kuanza kupaisha hewani kipindi hicho katika hali ya sintofahamu. Ile tu nilivyoanza kutambulisha kipindi kwa maongezi ya awali, ghafla likatokea tukio la ajabu lililokuwa limetuacha kwenye bumbuazi. Upepo mkali ukaanza kuvuma. Ulikuwa ni upepo ambao kwa historia huwa unatokeaga katika maeneo ya kanda ya ziwa au kanda ya kati. Yaani ulikuwa ni upepo mkubwa, hata huwezi kusema kwamba ulikuwa ni upepo wa kisulisuli. Ulikuwa ni upepo wa ajabu kweli kweli. Upepo ule ukasababisha umeme kukatika na hata mitambo pia ikazima. Mara giza la ghafla likaingia, na kwa mtazamo wa haraka unaweza kusema kwamba ilikuwa ni saa 12 jioni, lakini kumbe wapi, ndo kwanza ilikuwa ni asubuhi. Wafanyakazi wote tukiwa na mgeni wetu tukatoka nje ya jengo. Tulikaa sehemu ambayo mvua huwa haifiki hata inyeshe vipi. Upepo ule uliokuwa ukivuma haukuishia tu kwenye kuvuma peke yake, lakini pia uliungurumisha miti na hata kuidondosha kabisa miti mingine mingi tu. Ulikuwa ni upepo wa ajabu kweli kweli. Paa za nyumba zilizokuwa karibu na ofisi yetu nazo zilikuwa zimekiona cha mtema kuni, kwa sababu kuna baadhi zilikuwa zinadondoshwa na upepo ule ulionyesha kwamba ni tishio kubwa sana. Ulidumu kwa takribani nusu saa nzima. Baadaye utulivu wa hali ya juu ukatawala katika eneo hilo, na haikupita muda radi zilizokuwa zikiambatana na ngurumo zilitawala katika eneo hilo. Mara baada ya muda mrefu mvua kubwa ikaanza kunyesha. Mvua ile ilikuwa ni kubwa sana na ilidumu kwa muda mrefu bila kukata. Ilikuwa inanyesha sana mvua ile. Mkurugenzi mara baada ya kuona hayo yote akatoa ruhusa kwa wafanyakazi wake wote tuweze kurejea kwenye majumba yetu, lakini huku wataalamu wa mambo ya mitambo wakabaki kushughulikia mitambo pale redioni. Japo tuliweza kupewa ruhusa hiyo, lakini wengi wetu hatukuweza kabisa kuondoka. Tulibaki tukiwa tunasubiri angalau mvua hiyo iweze kutulia ndipo tuondoke. Kulikuwa na mvua kubwa sana. Kwa kweli mvua ilikuwa ni kubwa mno, na hata kufikia kiasi cha magari ya abiria na binafsi kupaki pembezoni mwa barabara, kwani mvua hiyo ilikuwa hairuhusu kabisa dereva kuweza kuona mbele. Na hata nilipochukua simu yangu pia kutazama habari za mitandaoni, hali ilikuwa ni mbaya sana, kwa sababu barabara nyingi zilikuwa hazipitiki kabisa, na hata baadhi ya nyumba zilisombwa na maji kama sio kufurika kabisa. Hali ilikuwa ni mbaya sana. Mvua hiyo iliweza kuendelea hadi ilipokuja kukata saa 8 za mchana. Sikupoteza muda, nikaingia ndani ya gari yangu na kisha kuishia zangu. Lengo lilikuwa ni kwenda kwa mpenzi wangu Anita. Na mara baada ya muda mrefu, kutokana na foleni za hapa na pale zilizokuwa zimetokana na mvua iliyoonyesha muda mfupi uliopita, nilifanikiwa kufika kwa malkia wa moyo wangu. Nilifunguliwa geti na mlinzi wa nyumba hiyo mara baada ya kupiga honi. Nikaingiza gari ndani na kisha kutafuta sehemu ya kupaki. Niliposhuka kwenye gari nikakutana na Anita akiwa amevaa mavazi ya kujiachia. Yaani alikuwa amevaa bukta laini iliyokuwa imeishia mapajani, na juu alikuwa amevaa sweta lenye manyoya. Alikuwa amenogeshwa na kofia aliyokuwa ameivalia kichwani mwake kutokea nyuma ya sweta hilo. Alisimama akiwa mikono yake kaiweka ndani ya mifuko ya sweta hilo, nami nikasimama huku nikiwa namwangalia kwa tabasamu pana. Nilikuwa na tabasamu pia. Nilikuwa na tabasamu tu mara baada ya kumwona mpenzi wangu Anita. Anita pia akatabasamu. Alikuwa ameitoa mikono yake kwenye sweta na kisha kunikimbilia. Na mara baada ya kunifikia tulikumbatiana kwa furaha sana. I miss you baby.
Anita aliniongelesha kwa utulivu sikioni mwangu akiwa ameegemea bega langu. Tumeshaonana baby. Nadhani leo umisishaji wako utatisha kweli kweli. Nilizungumza kwa upole pia tukiwa bado tumekumbatiana. Okay baby, nitafurahia sana. Lakini ningetamani sana kesho huyo mapumziko. Da. Acha wivu mpenzi. Nilizungumza vile huku nikiwa namnyanyua na kumbeba kwenye mikono yangu. Tukaianza safari ya kuingia ndani huku tukiwa tunapeana mabusu moto moto. Nilimtua kwenye moja kati ya sofa zilizomo katika nyumba hiyo na kumpakatia kwenye mapaja yangu. Mara taratibu nilianza kusikia mvua inaanza kunyesha tena. Na hapo ndipo mudi ya sisi wawili kuendelea kwa pamoja ikaendelea kupamba moto. Katika hali ambayo nilikuwa sitegemei, Anita kauvamia mdomo wangu na kisha kuanza kunipitisha ulimi. Sikukawia, sikuchelewa kabisa kujua kwamba Anita alikuwa anahitaji kitu gani. Nami nikaupokea ulimi wake na kisha kuanza kubadilishana mate. Nikambeba Anita na kisha kuingia naye chumbani mle ambapo bado zoezi lile lilikuwa linaendelea. Zoezi hilo huku na lile la kupapasana katika miili yetu mithili ya kulikuwa na kitu kigeni tukikitafuta katika miili hiyo liliweza kudumu kwa takriban kama dakika 20 hivi, na hata tukukumbuka kabisa ilikuwa ni saa ngapi. Tulizichojua nguo zetu kutokea katika vipande vya miili yetu, kwa sababu tulikuwa tumejistukia tu tuko bila nguo, tulikuwa watupu. Niliuchezea vizuri mwili huo wa mpenzi wangu ambao wengi huishia kuona kwa nje tu, lakini mimi nilikuwa nimepata bahati kabisa ya kuona tena ukiwa bila nguo kabisa. Hakika ilikuwa ni bahati ambayo sikutaka kabisa kuipoteza hata sekunde moja. Anita alikuwa ni binti mzuri sana. Nilipita katika kila sehemu ya mwili wake iliyokuwa inastahili kufikiwa na mimi kwa ustadi wa hali ya juu sana. Nilikuwa namfanya Anita mpenzi wangu awe katika hali ambayo duniani hakuwepo na hata mbinguni pia hakutambulika, bali alikuwa katika ulimwengu mtamu wa mahaba. Baby, akaita kwa sauti ya taabu kidogo, nami nikaitika kwa kuugumia tu. Mbona unanitesa hivi jamani? Oh. Sikumjibu kitu zaidi ya kuendelea kutumbua mabele yake kifuani mwake mithili ya mtu aliyekuwa anafyonza embe dodo lililokuwa limeiva. Anita aliendelea kunung'unika tu kitandani pale huku akiwa anajinyonga nyonga huku na kule mithili ya jogoo aliyekuwa ameguswa na kiumbe hatari kwake. Nilihakikisha siachi kupita hata sehemu moja katika mwili wake uliokuwa umetapakaa harufu nzuri za manukato ya kimahaba. Yaani yalikuwa ni marashi yaliyopokelewa vyema na pua zangu. Nilihakikisha kuanzia unywele wa mdada yule hadi kule kwenye unyayo wake kuna nifahamu ipasavyo. Nilikuwa nachezea kama inavyotakiwa kiasi cha kwamba hata akipita mwanaume mwingine basi asipokelewe hata kwa kusahau. Hakika Anita alikuwa amezidiwa sana, na waziwazi nilimuona akiwa anataabika kutaka kuupokea mzigo wangu uliokuwa umesimama dede kwa kumbebesha malkia wa dada huyo. Alikuwa anataabika sana Anita pale kitandani, alikuwa hoi. Kabla ya kumbebesha mzigo huo uliojaa damu za kufanya usimame vizuri, nilipima kwanza kiasi cha oil kwa malkia huyo. Nilipoona kwamba yuko tayari kuuhimili mzigo huo, basi nikatafuta mtindo mzuri wa kusafiri naye, na hadi pale safari yetu ilipoishia ambapo tulipatwa na usingizi wote wawili. Baby bwana, mimi naogopa maji ya bahari. Anita mpenzi wangu alizungumza kwa akiwa ananishikilia vizuri tukiwa tunaelekea ndani ya maji kwa ajili ya kuogelea. Alizungumza vile Anita. Ilikuwa ni moja kati ya ufukwe katika bahari ya Hindi ndani ya jiji la Dar es Salaam. Jitahidi bwana tufike kule. Nilizungumza vile huku nikiwa naonyesha mkono wangu kuonyesha ngalawa iliyokuwa ikielea juu ya maji ya bahari. Nami naogopa bwana. Naogopa maji, si unajua mimi sikuwahi kabisa kuogelea hata siku moja. Alizungumza vile Anita. Niliamua kwenda kuchukua boya la kuogelea na kisha kumfunga ili asiogope kuingia kwenye maji yale. Basi akaingia kwenye maji mara baada ya kumfunga lile boya. Nami nikamfuata nyuma yake huku tukiwa tunaogelea kwa furaha na kucheza michezo ya hapa na pale ya kimahaba. Tulikuwa baharini tunaogelea. Tukiwa tunaendelea na safari hiyo ya kimahaba ndani ya maji yale, mara tukaja kushtuka kwamba tuko mbali na pale ambapo tulikuwa, yani kutoka pale nchi kavu tulikuwa tumeshafika mbali. Penzi, naomba turudi bwana, mimi nishaanza kuogopa tayari. Anita alizungumza vile kwa akiwa na wasiwasi mkubwa, alikuwa ananisogelea. Tukiwa tunaanza harakati za kurudi, ndipo wimbi zito na lenye urefu wa goli la mpira likatufikia na kisha kutufunika. Kelele tu za mpenzi wangu Anita Ndizo tu zilizokuwa zimetawala kwa muda mfupi, na baadaye sikuweza kabisa kuzisikia tena. Nilikuwa nalia mara baada ya wimbi lile zito, na katika hali ya kustaajabisha sana nilikuwa nahisi kwamba kuna nguvu ambayo nilikuwa nikikinzana nayo zilikuwa zikinilazimisha kuzama chini ya maji. Nilikuwa nashangaa vile. Bila kujielewa nikaanza kuzama huko nikiwa sijui kabisa mpenzi wangu Anita alipoelekea. Na kitu kingine kilichokuwa kinaniongezea sintofahamu ilikuwa ni ubadilikaji wa eneo hilo la majini. Kila hatua niliyokuwa nikisogelea kuelekea chini, eneo lilikuwa linabadilika. Yaani kulikuwa kunabadilika kutoka kwenye hali ya ubahari na kuwa hali ya nchi kavu. Hatimaye nikajistukia nikitua ndani ya mji ambao haukuwa na bahari bali ilikuwa ni nchi kavu tu. Nilikuwa nashangaa tu. Nilikuwa nashangazwa sana na mandhari ya mji ule kwa sababu ulikuwa unaonekana kwamba ni mji wa kifahari sana. Nikawa naufananisha tu na mji wa Paris nchini Ufaransa. Nikiwa naendelea kushangaa mji ule ambao ulikuwa na watu, lakini walikuwa tofauti kabisa na watu ambao nilikuwa nimewazoea, kwa sababu watu wale walikuwa wanatembea kwa kasi ya mwanga, yani ile umemuona tu mara kakupita tayari. Na hata magari yao pia ya mji ule yalikuwa yanapishana bila mwongozo wowote wa mataa, lakini hayakuwa yanagongana. Yalikuwa nimebaki nimedua huko nikiwa naangalia nisijue wapi pa kuelekea. Nilikuwa nimedua tu. Mara nikashtushwa na mguso nyuma ya bega langu. Niligeuka. Moyo wangu ulishtuka sana kwa sababu nilikutana na binti ambaye sikuwahi kabisa kumuona zaidi ya kwenye video tu, hasa nilipokuwa naangalia picha za Kihindi. Alikuwa ni mwanadada mwenye asili ya Kihindi na Kiitaliano. Alikuwa amenogeshwa kwa kuzibana nywele zake kwa juu na kufanya zilale kidogo kidogo kuelekea nyuma. Alikuwa amenigusa yule dada. Alikuwa amenogeshwa kwa sauti nzuri huku tabasamu likiupamba uso wake. Hakika alikuwa amependeza sana. Nikabaki tu nimesimama kumkodolea macho nisijue kabisa nini la kumwambia. Nilikuwa namshangaa tu. Habari yako Felix? Niliyatoa macho yangu mara baada ya kauli ya yule dada ambaye hapo awali nilihisi kwamba atazungumza Kihindi au Kiarabu kama sio Kiingereza, lakini alikuwa anazungumza Kiswahili. Lilikuwa ni ajabu jingine, na tena Kiswahili kilichokuwa fasaha kabisa. Nilibaki tu nashangaa. Nilikuwa nimebaki tu nashangaa, na tena kilichokuwa kinazidi kunishangaza zaidi ni ile kutaja jina langu wakati sikuwahi kabisa kukutana naye kabla. Nilikuwa nashangaa tu. Mimi niliuliza kwa mshangao huku nikiwa naonyesha kupagawa haswa. Nakatikisa kichwa kukubaliana na swali hilo. Nikabaki na mshangao tu. Nilikuwa namshangaa sana binti ule. Nilikuwa nashindwa kabisa kujua alikuwa amenijuaje. Alikuwa amejuaje jina langu wakati nilikuwa sijawahi kabisa kuonana naye. Nilikuwa nashangaa bado. Lakini Felix, mbona umekuja na mpenzi wako wakati mimi nilikwambia uje peke yako? Yule dada akauliza swali lililokuwa limezidi kunipa wasiwasi, na tena kitendo cha kuniambia kwamba ujaji wangu wa mahali pale ni kutokana na kuitika wito wake kiliniacha na sintofahamu kabisa. Nilikuwa hata sikumbuki kama tumeshawahi kukubaliana vile. Lakini pia Felix, una siku ngapi hujawasiliana na mama yako mzazi mkoani Arusha? Yule dada akazidi kunipa swali jingine lililokuwa linazidi kuniongezea wasiwasi wangu mkubwa sana na kufanya mapigo ya moyo wangu yaongezeke kwa kasi ya treni ya umeme. Nilikuwa na wasiwasi sana. Mama yangu amemjuaje kama yuko Arusha? Ina maana huyo Muhindi koko anafahamiana kabisa na mama yangu, sio? Nikajiuliza huku nikiwa namtazama yule dada. Mara nikasikia milio ya farasi kwa mbali, na baadaye nikaona vumbi likitanda katika eneo hilo kutokea nyuma ya binti yule. Kulikuwa na vumbi tu. Punde kundi la watu waliokuwa kwenye farasi wakajitokeza. Muda mfupi tu wakatufikia na kisha kusimama nyuma ya binti yule. Wakashuka mara baada ya kiongozi wao kushuka. Mkamateni arudi kwa mfalme, alizungumza yule aliyekuwa anaonekana kuwa ni kiongozi wao. Wakamkamata yule binti ambaye alionyesha ubishi. Yule kiongozi akanisogelea. Aliweza kunisogelea yule kiongozi. We mbwa wa kibinadamu, nani aliyekuruhusu kuingia katika mji huu? Akaniuliza swali ambalo lilikuwa limenifumbua macho kwamba mahali pale hapakuwa ni duniani. Nikabaki tu nimedua. Nilibaki tu nimedua mara baada ya kuuliza hilo swali. Nilibaki tu nimedua mara baada ya kuulizwa hilo swali. Mwana mfalme hataki kuolewa kwa sababu yako, alafu nathubutu kujileta mwenyewe hapa. Hizi ni dharau kabisa, ni dharau dhahiri kabisa, alizungumza vile yule kiongozi aliyekuwa amevalia mavazi yaliyonakishiwa kwa magamba ya vyuma. Mwacheni mpenzi wangu, huyo ndio atakayenioa mimi.
Na si kibaraka kile ambacho hakina hadhi hata ya kugusa kiatu changu. Nilimsikia yule dada aliyeshikiliwa na watu wakizungumza kwa jazba. Kwa kweli walikuwa wakinichanganya tu, kwa sababu hakuna moja lililokuwa nikilielewa lililokuwa linatokea wakati ule. Yote yalikuwa ni mageni tu. Mpelekeni huyo binti kambini, alizungumza yule kiongozi kwa akiwa anawaamrisha wafuasi wake. Binti yule akabebwa mkuku mkuku na kupandishwa kwenye farasi. Aliweza kubebwa yule binti. Felix, lazima unioe. Lazima unioe Felix. Mimi siwezi kabisa kuishi bila wewe. Na kesho kamwangalie mama yako, anakuhitaji sana, anaumwa. Yule dada alipaza sauti huku akiwa anajaribu kuzungumza kauli hiyo iliyoniacha kwenye utata mkubwa sana. Nilikuwa nashangaa tu. Na niko naendelea kumshangaa yule dada aliyekuwa akiondolewa katika eneo hilo. Mara nikashtukia kofi kutoka kwa kiongozi yule aliyekuwa akinitazama kwa ghadhabu. Lilikuwa limetua katika paji langu la uso. Lilikuwa ni kofi zito kutokea ndotoni lililokuwa limenishtua usingizini. Lilikuwa limenitoa kule na kunipeleka duniani. Nilipofungua macho yangu, nilikutana na mguu wa mpenzi wangu Anita aliyekuwa amelala kwa kujiachia ukiwa umetua katika paji la uso wangu. Na hapo ndipo nikagundua kwamba ile ilikuwa ni ndoto tu ambayo ilinipata mara baada ya usingizi mzito kutoka kwenye pumziko la mahaba mara baada ya kujiridhisha mimi na mpenzi wangu Anita. Mwanzo nilikuwa nadhani kwamba ilikuwa ni kweli, lakini baadaye nikafurahia mara baada ya kujua kwamba hiyo ilikuwa ni ndoto tu, haikuwa ni kweli. Nikaipuuzia vile. Nilitabasamu na kuutoa mguu huo na kisha kumsogelea. Nikamkumbatia Anita. Nilipotupia macho yangu kwenye simu yangu ya mkononi, nilikuwa nimegundua kwamba ilikuwa ni usiku wa saa 5. Nikamtazama Anita, lakini bado alikuwa akiufaidi usingizi wa mahaba. Alikuwa amelala tu. Niliachia mwayo mrefu, na hapo sasa kipande cha njaa nilikisikia kutoka kwenye tumbo langu ambalo halikuingiza kitu chochote mchana. Nilimtingisha Anita taratibu nikiwa na maana ya kumwamsha. Anita akafumbua macho, akajinyosha na kuachia mwayo mrefu na kisha akanigeukia. Vipi, ni saa ngapi kwani sasa hivi? Akauliza swali kiuchovu akiwa amenigeukia. Sasa hivi ni saa 4 mke wangu. Aliguna na kisha akajinyanyua, akajikalisha kitako huku akiwa na utanda mwili wake kuanzia kifuani hadi kushuka chini kwa kutumia shuka la kitandani. Nimechoka, alizungumza vile huku akiwa anaachia mwayo ambao ulifuatia na kujinyosha tena. Kwenye friji kuna nini mke wangu? Maana nina njaa sana yani. Nilizungumza huku nikiwa namtazama Anita wangu. Anita akanitazama pia, bali kwa ameacha tabasamu pana na kisha akazungumza. Tusijali. Yani muda sio mrefu utakula baby. Alizungumza vile huku akiwa anaachia busu na kufuatiwa na kujinyanyua kitandani pale na kisha kuianza safari kuelekea nje ya chumba kile. Alikuwa ametoka nje Anita. Mara baada ya muda kidogo, mpenzi wangu yule alikuwa tayari ameshafanikisha swala la kuivisha chakula, na bila kuchelewa tulijumuika pamoja mezani na kuanza kukishambulia chakula kile. Mara baada ya kumaliza tukio hilo, hakukuwa na jambo la ziada zaidi ya kurejea tena kitandani kwa ajili ya kulala. Japo ilikuwa imenichukua muda mrefu sana kupata usingizi, lakini baadaye wote tuliweza kulala. Kelele kutoka kwenye simu yangu ndiyo iliyokuja kutukurupusha kutoka usingizini. Ambapo alianza kushtuka Anita na kisha akanisogezea simu hiyo, ambapo mimi nikaamka nikaichukua simu ile, lakini macho yangu yakashtuka mara baada ya kukutana na jina aliyekuwa akinipigia. Alikuwa ni mjomba wangu kutokea Tengeru. Nilishtuka sana kuona vile. Nilikuwa nimeshtuka sana kuona mjomba wangu ananipigia. Nilisita kuipokea nikiwa naitazama huku nikiwa najaribu kutafakari kuna nini hasa alichokuwa amekusudia kuniambia mjomba wangu asubuhi yote ile. Nilikuwa na staajabu tu. Vipi baby, mbona upokei simu? Nikastuliwa katika sintofahamu ile na swali alilokuwa ameniuliza Anita. Nashangaa mjomba kunipigia simu asubuhi hii baby. Nahisi kama nyumbani kuna tatizo. Nilizungumza vile huku nikiwa na wasiwasi mkubwa sana katika moyo wangu. Pokea tu msikilize. Nikapokea. Nilipokea simu ile mara baada ya kauli hiyo ya Anita. Halo. Shikamoo mjomba. Nikasalimia vile. Salama mjomba, za huko? Sauti ya mjomba ikapenya masikioni mwangu. Nashukuru sana Mungu mjomba, mimi niko salama tu. Sijui huko kwema. Huko hamna usalama mjomba. Mama yako hali yake sio nzuri mjomba. Nilishtuka sana Nilishtukia tumbo likiunguruma ghafla mara baada ya kauli ile ya mjomba wangu.
Je, nini kiliendelea baada ya hapo? Mimi na wewe tujui. Cha kufanya karibu sana katika sehemu ijayo ndani ya Nilivyoponzwa na Sauti Yangu.